Rigathi Gachagua. Sisi kama wananchi, watu karibu milioni 4 tulinyang'anywa kiongozi na bunge yetu ya Kenya ambayo ni bunge one of the worst parliament in the world, in the history of Kenya. Bunge ambayo inapindua the will of the people. Hakuna venye watu milioni 4 tutachagua kiongozi alafu watu sijui 200 wakuje wapindue uamuzi yetu sisi wananchi. Hiyo haiwezekani. Mahakama ya Kenya, kwa heshima, mpe wananchi haki yao, mpe wananchi wa Jamhuri ya Kenya haki ambayo walitetea pale kwa debe, mpe wananchi haki yao. Mimi naomba Martha Koome, tafadhali, mahakama uongoze kwa haki na demokrasia. Asante sana Mwangi Matiba, DCP Ambassador Kenya and abroad. Asante sana. Leo nimefurahia sana kuona kiongozi wangu wa DCP Honorable Deputy President Rigathi Gachagua amekuwa pale town Vigilance House, ameengage the police service, mambo ya kutumia nguvu zaidi wakati tunapofanya mikutano yetu ya hadhara na wananchi wetu. Tuliweza kuhudhuria pale Othaya na tukaona mambo ambayo ilitendeka si mambo ya kidemokrasia. Hii nchi imemwagiwa damu, viongozi wengi sana wameumia sababu ya hii demokrasia, na hii demokrasia ndio imefanya hata William Samoei Ruto akakuwa kiongozi. Kama si katiba yetu, William Samoei Ruto hii uongozi ungepata. So leo nimeona pia kulikuwa na mambo ya mahakama, ile kesi ambayo sisi kama wananchi watu karibu milioni 4 tulinyang'anywa kiongozi na bunge yetu ya Kenya ambayo ni bunge one of the worst parliament in the world, in the history of Kenya, bunge ambayo inapindua the will of the people. Hakuna venye watu milioni 4 tutachagua kiongozi alafu watu sijui 200 wakuje wapindue uamuzi yetu sisi wananchi. Hiyo haiwezekani. Na mimi naomba hiyo isiwahi rudiwa tena, sababu tuliamuka mapema. Sisi si wajinga, tuliamuka na tukabelieve in Rigathi Gachagua. Tuliacha viongozi wengine wengi sana, tuliacha viongozi ambao walikuwa na pesa, walikuwa hata wanajulikana hata kuliko Rigathi Gachagua. Tukawaacha, tukasema na tukaamua huyu Rigathi Gachagua ndiye atakuwa kiongozi wetu na ndiye ataserve interest yetu na mambo yetu ya wananchi. Alafu unaita kiongozi wetu mkabila. Kwa nini unamuita mkabila? Sababu ya kutetea wakulima wa kahawa, sababu ya kusema vijana hawatakunywa pombe yeye akiwa kwa uongozi, sababu ya kutetea vijana wa Gen Z wasiumizwe na serikali. Kwa nini unaita kiongozi mkabila ilhali baada ya yeye kutimuliwa kwa ofisi wale watu ambao si wa kabila hakuna kitu wamesaidia vijana wa Kenya. Sasa hivi vijana wamepotea kwa pombe. Mambo yetu ya ukulima imeisha, hatuna faida tunapata katika ukulima. Angalia bunge yetu imepotoka kimaadili. Sisi tunaomba hivi, mahakama ya Kenya kwa heshima, mpe wananchi haki yao, mpe wananchi wa Jamhuri ya Kenya haki ambayo walitetea pale kwa debe, mpe wananchi haki yao. Mimi naomba Martha Koome, tafadhali, mahakama uongoze kwa haki na demokrasia, usiegemee upande mmoja. Leo utakuwa kwa ofisi, kesho utakuwa kwa hiyo ofisi, na wakati utakuwa kwa hiyo ofisi uongoze kwa mfano mzuri, sababu vijana wadogo ambao watakuja kuingia kwa hiyo ofisi watasoma kwa mfano kutoka kwako. Na nimerudia tena, hatutakubali sisi watu milioni 4 tuchague kiongozi kupitia kwa kura, alafu mahakama ya watu sijui watatu iende kinyume na mahitaji ama venye wananchi wanataka. Hiyo hatutakubali kamwe, hatutakubali hata kidogo. Kama itakuwa ati Rigathi Gachagua alitolewa kwa ofisi, sisi tunajua ya kwamba alitolewa kinyume na sheria, tunajua ilikuwa ni mambo ya kisiasa, na kiongozi wetu Rigathi Gachagua, mahali popote yupo, sisi tuko nyuma yako na hatutababaika, hatutatishwa, hatutakuwa tunakubali ya kwamba ati sasa sisi tumekuwekea trust yetu yote, tumeweka mambo yetu yote ya jamii na ya nchi kwa mikono yako, alafu kikundi cha watu kinaona sisi ati tulikuwa wazimu. Hatutakubali kamwe, hatutakubali. Mahakama ifanye kazi yake, bunge ifanye kazi yake, na wabunge wote ambao hata speaker wa National Assembly alisema over 56% hawatarudi kwa ile bunge sababu wamepotoka na hawana mwelekeo. Kazi yao tu ni kuzurura, kazi yao ni wizi, hakuna kazi wanafanya. Na wale wabunge hata watarudi ni wabunge wachache sana watarudi kwa hiyo bunge. Ne. Asante sana.
Okay, umesema umeongelea kuhusu mambo ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua na inasemekana 2022 wenye President William Samoei Ruto ilikuwa ni masaa ya kumchagua deputy president. Inasemekana Gachagua alitumia umaarufu wake wa pesa kuchukua hiyo kitu.
Asante sana kwa hiyo swali.
What's your take on that?
Wakati unasema Rigathi Gachagua alikuwa anatumia umaarufu wake wa pesa, hiyo ni kupotoka kabisa. Kwa nini? William Samoei Ruto wakati aliposema ati yeye alikuwa na kura zake ameweka mlimani, alikuwa anadanganya. Na kama ilikuwa ni ukweli, yes, wabunge 100 walichagua Kindiki, wabunge watano wakachagua Rigathi Gachagua. Kama ni ukweli William Samoei Ruto alikuwa na kura zake ameweka mlimani, ama alikuwa rafiki na watu wa mlimani, kwa nini hakuchukua Kindiki aende achukue hizo kura mahali alikuwa yeye ameweka? Kwa nini aliacha Kindiki yeye mwenyewe? Alijua ya kwamba Kindiki si kiongozi na hakuna kazi anaweza fanyia wananchi, hana mpango, yeye ni profesa na uprofesa wake ni kama imempotosha. So akachukua Rigathi Gachagua. Kwa nini alichukua Rigathi Gachagua? Mliona kwa matendo ya kwamba Rigathi Gachagua aliweza kuconvince watu karibu 3/4 ya mlima kuongozwa na yeye na tukaenda kwa serikali ya Kenya Kwanza. So wakati mtu anapotosha nyinyi, watu walikuwa na pesa. Kwani Rigathi Gachagua alikuwa na pesa kuliko wanaume wengine hii Kenya? Hapana. So sio pesa, ni sababu yeye ni kiongozi na amedhihirisha wazi. Kama hangekuwa kiongozi, saa hii mahali alikuwa amewekwa kwa shimo, angekuwa ashaingia kwa shimo la sahau. Lakini kumbe yeye alikuwa ni kiongozi na wananchi mmeona kwa matendo wamesimama na yeye, na yeye ni mtu wa kusimama na wananchi.